Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hii nzuri ya Sanduku la Siri kutoka Simulizi Mix, nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi yetu hii nzuri kabisa, ikiwa ni sehemu ya 5. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe sehemu ya 4 ambapo tuliishia ili twende sambamba. Upande mwingine, kijana Keri alitupiwa godoro lake dogo nje na kifurushi chake cha nguo baada ya kushindwa kulipa kodi kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga. Akatoka taratibu na kwa unyonge sana, akishindwa cha kufanya. Nyani Moga alishuka taratibu kutoka juu ya mti akimwacha yule nyani jike baada ya kumuona ndugu na rafiki yake ambaye wameishi kwa muda wote, Keri, akiwa anatoka kinyonge huku kichwa ameinamisha chini na kifurushi chake cha nguo kikiwa mkononi. Wo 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 wo, alimuuliza kulikoni. Hatuwezi kukaa tena hapa Moga, alimwambia kinyonge huku akijikuna kichwa. Moga akatoa macho. Basi msikilizaji, sasa tuendelee. Keri alitoka taratibu ndani ya nyumba hiyo baada ya kutimliwa kwa kukosa pesa ya kodi. Akabaki anatembea kinyonge huku nyani Moga akimfuata nyuma nyuma. Kijana huyo ambaye anategemea vibarua kwenye duka moja, kwa sasa alikuwa hana kazi wala ajira yoyote ile tangu asimamishwe kazi kwenye duka hilo kutokana na tuhuma za wizi alizosingiziwa na wafanyakazi wenzake. Wo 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 wo, Nyani Moga alimuuliza akiwa amempandia begani akitaka kujua wataelekea wapi baada ya hapo. Sijui Moga, sijajua tutaenda wapi, usijali, tutapata namna tu, alimjibu akimwangalia nyani huyo ambaye alionyesha masikitiko makubwa huku akijishika tama kama mtu. Wo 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 wo. Lakini akakumbuka kitu na kumwambia Keri asiwaze, atafanya kitu na watapata pesa ya kodi. Moga, usije ukafanya upuuzi wowote ule. Nimekwambia nitapata tu pesa, alimuonya akijua tu lazima nyani huyo aende kuiba kama kawaida yake, jambo ambalo Keri hakulitaka. Mnafikiri kituo cha watoto yatima hiki? Nendeni mkatafute pa kukaa. Hapa mimi nataka pesa, baba mwenye nyumba alimwambia akiwa amesimama mlangoni kwake huku akiwa na chupa yake kubwa ya pombe mkononi. Nyani Moga akamtazama mzee huyo kwa hasira sana, akimsagia meno na kutaka kushuka begani kwa Keri ili akamfanyie vitimbwi, lakini Keri akamzuia. Hapana Moga, acha, usiende kufanya chochote, alimzuia kwa kumshika nyani wake huyo. Giza likiwa linaanza kuingia, wakaanza kutembea taratibu wasijue wapi pa kwenda, kila mtu akiwa kimya, si nyani Moga na si Keri. Wakashuka njia ya bondeni taratibu ili kwenda mtoni kukaa chini ya mti kando ya mto mkubwa unaokatiza bondeni, peke yao wawili. Keri akabaki akirusharusha mawe wakati nyani Moga akijikunakuna mgongoni mwa kijana huyo akijaribu kumchangamsha atabasamu, lakini hilo halikuwa rahisi kwa kijana huyo ambaye kwa sasa hajui wapi pa kuishi na wapi pa kulala. Upande wa pili ndani ya hekalu kuu na kubwa la nchi hiyo kulikuwa hakuna watu kwa sababu ilikuwa sio siku wala saa ya ibada. Kuhani mmojawapo msaidizi wa kuhani mkuu akiwa kwenye mavazi yake maalum alikuwa amekaa mbele madhabahuni akisoma kitabu cha elimu ya kiimani, huku mishumaa ikiwa inawaka kwenye kila kona ya madhabahu hiyo. Na ndipo aliposikia sauti za milio ya viatu, hatua za mtu zikiingia hekaluni. Akainua uso wake na kutazama mbele, akamwona mwanadada mrembo akiingia hekaluni. Ikabidi asitishe zoezi lake la kusoma kitabu, akamsindikiza mwanadada huyo aliyejifunika vizuri mpaka alipokaa kwenye kiti cha mbele kabisa. Karibu binti yangu, nikusaidie nini? Kuhani, nina shida kubwa sana, nahitaji msaada wako. Mwanadada huyo aliongea na kuanza kuelekea nyuma kwenye lango kuu la hekalu hilo linalokaa wazi muda wote. Akalishika kwa mkono wa kulia na kushoto, kisha akalifunga taratibu na kuanza kurudi kwa kuhani madhabahuni. Kwa nini umefunga milango binti? Alimshangaa akisimama na joho lake. Kwa sababu nina shida ya siri sana kuhani, ambayo sitamani mtu mwingine yoyote aisikie. Ni baina yangu mimi na wewe tu wawili. Mwanadada huyo mrembo alijibu huku akipandisha madhabahuni kumfuata kuhani. Shida gani? Unaweza ukanielezea tafadhali? Nitakusaidia.
Sina nyingine zaidi ya hii. Mwanadada huyo alilishika vazi alilovaa na kuliangusha mwilini mwake, likaanguka chini sakafuni, akabaki uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, huku akimlembulia macho mzee huyo kiongozi, kuhani mmojawapo wa dini katika hekalu hilo kubwa kuliko yote.
Unafanya nini binti?
Kwani hautaki mambo mazuri? Alimuuliza huku akijipapasa papasa maziwa yake kifuani, akimsogelea kiongozi huyo wa dini karibu aliyekuwa akirudi kinyumenyume.
Lakini humu ni hekaluni, tafadhali vaa nguo zako binti.
Jamani, kwa nini nivae nguo zangu na wakati nimeshavua kwa ajili yako? Nini unachohofia na wakati nimeshafunga milango? Mwanadada huyo alimwambia kiongozi huyo wa hekalu, ambaye tamaa ilishaanza kumwingia tayari, akibaki anatazama kulia na kushoto kama kuna mtu. Akasogea kwenye chumba cha hazina kuu ya hekalu taratibu, tena ni chumba cha siri. Akakifungua huku akichekacheka. Mwanadada huyo akatangulia na kuingia ndani ya chumba hicho cha hazina ambacho huruhusiwi mtu mwingine yoyote yule kuingia zaidi ya kuhani mkuu mwenyewe, mfalme na waziri mkuu tu. Akafunga mlango kwa ndani. Mwanadada huyo akaanza kuangazangaza macho kulia na kushoto ndani ya chumba hicho, na ndipo alipoliona sanduku kuukuu la kale likiwa juu kabisa ya kabati kubwa la ndani ya chumba hicho cha ndani kabisa ya hekalu.
Unatazama nini tena?
Alichekacheka kuhani. Kile ni nini pale? Aliulizwa.
Lile ni sanduku la siri. Tangu enzi na enzi halijawahi kabisa kufunguliwa na mtu yeyote yule. Limehifadhiwa humo hekaluni na hakuna anayejua siri hii zaidi yetu sisi makuhani tu na familia ya mfalme basi.
Aliongea kuhani huyo huku macho yake yakiwa kwenye maziwa ya mwanadada huyo. Akateremka kidogo na kuanza kuyanyonya moja baada ya jingine. Mwanadada huyo akajilamba ulimi baada ya kuliona sanduku hilo. Msikilizaji, nje ya hekalu hilo ama gari la farasi lilisimama na kuhani mkuu wa hekalu hilo akashuka. Alishuka taratibu na wasaidizi wake wawili na kushangaa walipokuta mlango wa jumba hilo la hekalu ukiwa umefungwa, jambo ambalo sio la kawaida kufanyika. Ikabidi watazamane kwanza na kwenda kugonga mlango huo ili wafunguliwe, lakini hakuna aliyejibu, na watu wachache waliokuja kufanya maombi binafsi wakiwa nje wanashindwa kuingia ndani ya hekalu. Ikabidi msaidizi mmoja wa kuhani huyo mkuu azunguke na kwenda upande wa pili wa juu kabisa kujaribu kumuita kuhani waliyemwacha ndani ili awafungulie. Kwanza akachungulia ndani ya hekalu zima kupitia dirishani, lakini hakuona kitu. Akarudi na kutoa jibu kuwa ndani ya hekalu hakuna mtu yoyote. Ikabidi waitwe askari. Wakavunja lango kuu na kubwa la hekalu hilo kwa gogo. Kisha wote wakaingia ndani na kukuta hakuna mtu yoyote. Na ndipo walipomwona mwanamke akitokea madhabahuni huku akiwa amebeba kitu alichokifunika funika vizuri. Ikabidi wamsimamishe na kumzuia asitoke kwanza, akiwa amejifunga funga tu nguo zisizoeleweka.
Unatokea wapi?
Aliulizwa na askari. Kuzungumza na kuhani, nilikuwa nahitaji maombi binafsi.
Kwa nini mlango umefungwa? Kuhani alikuwa anakufanyia maombi yako, yuko wapi?
Kuhani mkuu alimuuliza mwanadada huyo akiwa ameshaanza kumtilia mashaka. Nimemwacha ndani kwenye chumba cha hazina za hekalu.
Ndani ya chumba cha hazina za hekalu? Na hicho ulichokibeba ni nini?
Ni mzigo wangu huu.
Fungua tuone,
askari aliamrisha. Siwezi kufungua, hawezi kuona mtu yoyote, mwanadada huyo aliwajibu na kuwapita. Akaanza kukimbia. Kuhani na askari wakaanza kumkimbiza nyuma nyuma, na muda huo huo nje alikuwepo Bihatia mchawi na muonaji, akiwasili na farasi wake akiwa tayari machale amekwisha kumcheza kuwa kuna jambo lisilo la kawaida linaendelea hekaluni, akiwa na birika yake maalum ya maji ya kumwagia wachawi na majini na kuwamaliza nguvu. Farasi alifunga breki mbele ya lango hilo la hekalu. Bibi huyo akashuka haraka haraka na birika yake ya maji mkononi na kumwona mwanadada akitoka ndani ya hekalu na mzigo ameufunga na kufunika kwa kitambaa mkononi ili asijulikane, akikimbizwa na askari pamoja na kuhani mkuu na wasaidizi wake. Sanduku la siri linaibiwa, hii haiwezekani. Alipigwa na butwa na kumfuata yule mwanadada ambaye alikuwa hajamuona bado. Alipomuona bibi huyo akafunga breki na mzigo wake huo aliotoka nao hekaluni akitaka kukimbia nao. Nipishe mwanamke mzee kabla sijakumaliza, aliongea akimtisha kwa kutoa ulimi wake wa nyoka mrefu. Achia hilo sanduku, unalipeleka wapi? Hilo ni mali ya nchi hii ya Romola, alimwambia. Ah, jamani, mfalme wangu wa nchi yangu amenituma nilifuate. Niache nipite, aliongea huku macho yakimbadilika na kuwa mekundu. Bihati hakutishwa na macho ya mwanadada huyo ambayo yaliwafanya askari na kuhani na wasaidizi wake wafunge braki kwa hofu. Akamwagia mwanadada huyo maji ya kwenye birika lake. Yalipomwagikia maji hayo mwilini, mwanadada huyo akajitazama mwilini huku akiwa ametoa macho, na ghafla maji hayo yasiyo ya kawaida yakaanza kumuunguza na kumbabua mwilini. Akapiga kelele za maumivu na kuachia mzigo huo aliobeba ambao ni sanduku dogo la kale, ukaanza kuanguka chini ardhini. Lakini kabla haujaanguka kabisa, alipota mnyama mwenye mabawa kama ndege na kulidaka. Kabla halijagusa ardhi akalinyakua, akiwa ni mtu lakini mwenye mbawa za popo na mkia mrefu. Akaruka na sanduku hilo juu kwa juu, ama wabongo wanaweza kusema juu kwa juu, akiondoka nalo akiwa amekuja kumsaidia mwenzake huyo aliyezuiwa kiuchawi na Bihatia. Nchi yetu imevamiwa na ufalme wa giza, Bihatia aliongea, wote wakishangaa na kubaki wametoa macho. Msikilizaji, sanduku hilo la siri lilinyakuliwa juu juu na binadamu huyo mwenye mabawa ya popo na mkia mrefu nyuma, akilipokea kutoka kwa yule mwanadada aliyegeuka nyoka mkubwa ama chatu, ambaye alilichukua kwenye chumba cha siri cha hazina baada ya kumlaghai kimapenzi kuhani msaidizi mmoja wa makuhani wa kwenye hekalu hiyo. Wote wakabaki wanashangaa kilichotokea, huku Bihati ya mchawi na mwonaji peke yake akielewa kinachoendelea. Wakati huo huo, msafara wa mfalme ulikuja ukiwa na kikosi cha askari baada ya kutaarifiwa kuhusu tukio hilo. Askari walimwagwa kwenye eneo hilo la hekalu, kukizuka taharuki. Mfalme akashuka haraka haraka kutoka kwenye gari lake la farasi. Bihatia na kuhani mkuu na wengine wakainamisha vichwa vyao.
Nini kinaendelea?
Sanduku la siri limeibiwa, mtukufu mfalme, Bihatia alimwambia.
Sanduku limeibiwa na nani?
Lazima atakuwa mfalme wa ng'ambo ya mbali, ametuma watu wake wachawi kuja kuiba sanduku.
Pumbavu! Watakapopata kilichopo ndani ya sanduku itakuwaje?
Usijali mtukufu mfalme, yule mtu lazima hajafika mbali.
Askari, mfuateni,
aliwaamuru, lakini Bihatia mchawi akawazuia. Hamuwezi kupambana nao kwa silaha zenu tu hivi hivi na mkashinda. Sio watu wa kawaida wale. Wekeni haya maji kwenye silaha zenu, aliwaambia askari hao, kisha akashusha chini birika yenye maji. Askari wakachovya mikuki na mishale yao kwenye maji hayo huku wakicheka, wakiwa hawaamini kama yatasaidia. Kisha kikosi cha askari 30 kikaondoka juu ya farasi kikiongozwa na mlinzi mkuu wa mfalme, wakiwa juu ya farasi kila mmoja, wakiondoka mbio mbio kumfuata jamaa huyo, nusu binadamu nusu ndege, alikuwa anaruka juu juu huku amelibeba sanduku hilo dogo mikononi, akiwa kwenye mwendo mdogo mdogo. Baada ya kujua kuwa tayari ameshinda, hakuna anayemfuatilia tena, akiwa mita kadhaa angani kutoka usawa wa ardhi, akipita usawa wa miti, na ndipo ghafla alipokosakosa na mshale mmoja uliompunyua punyua ubavuni. Akashtuka na kugeuka chini. Akaona askari takriban 30 wakiwa juu ya farasi chini wakimfukuzia, huku kila mmoja akiwa na upinde na podo ya mishale, wakianza kuchomoa na kumrushia mmoja mmoja. Mwanaume huyo popo mtu ama popo bawa akakenua meno yake makali kama mnyama na kuwageukia askari hao, kisha akashuka kwa kasi kutoka angani huku wakimrushia mishale iliyomkosakosa. Akawachota askari wawili kutoka kwenye farasi wao na kuwarusha juu juu, kisha akarudi angani na kujipanga naye kufanya mashambulizi. Alitaka afanye mashambulizi dhidi ya binadamu hao wa kawaida.
Shambulia!
Mlinzi mkuu wa mfalme aliongea kwa amri.
Wote wakanyosha upinde kila mmoja na kuanza kumrushia mvua ya mishale mwanaume huyo. Mwanaume huyo popo mtu ambaye alianza kuikwepa kwa kurukaruka kama ndege, akichanua mbawa zake angani na kushuka chini kwa kasi ya ajabu na kuwatandika askari watano kwa mapigo, akiwachota kutoka juu ya farasi wao na kuwarusha juu juu. Askari hao ambao walipoanguka chini walivunjika na kupoteza maisha. Mwanaume huyo nusu mtu nusu mnyama aliwapa askari wakati mgumu sana wa kupambana nao. Wakaendelea kumtupia mishale ambayo wala haikumpata. Yote aliiona na kuikwepa, huku akiwa amelibana sanduku usawa wa magoti isianguke. Mita kadhaa kutoka eneo hilo la watu walikuwa wamejaa wanamshangaa mwanaume huyo ambaye asikuwa wa kawaida, anavyowapa kindumbwendumbwe cha lila askari na silaha zao. Watu wakiogopa kuona mwanadamu mwenye mbawa na masikio ya popo na mkia mrefu sana akiwa anapaa juu juu, huku akiwa na kichwa, uso, miguu, mikono na kiwiliwili chote cha binadamu wa kawaida, meno yake yakiwa makali kama simba. Msikilizaji, katikati ya watu wengi mjini waliojazana kumtazama mwanaume huyo wa ajabu, ulionekana mkono wa mwanadada mmoja mwenye upinde. Akaweka mshale akiwa amejichanganya na watu, kisha akaunyoosha juu angani akimlenga jamaa huyo anayewapa tumbo joto askari. Akauvuta kuachia mshale huo ambao uliruka kutoka kwenye umati wa watu mpaka juu angani, ukinyooka bila kupinda kutoka kwa mwanadada huyo mwenye shabaha haswa ambaye akikosea halengi. Ukimfuata jamaa huyo aliyekuwa angani na mabawa yake ya popo, akiwa amekenua meno yake anawatishia watu na askari waliokuwa wameshachoka kumtupia mishale, kwa sababu hakuna hata mmoja uliofanikiwa kumchoma. Ghafla akahisi kijiupepo chepesi kinatokea chini upande wake wa kushoto. Akageuka na kutazama akiwa ametoa macho. Akaona mshale ule ukija kwa kasi ya upepo wa kisulisuli ukiwa umelenga usawa wa kichwa chake. Akainamisha kichwa kuukwepa mshale huo, nao ukainama naye na kumchoma, ukimtoboa shingoni na kutokea upande wa pili. Akatoa macho akiwa ameganda hewani, watu wote wakiwa wamemtazama kwa hofu angani. Shambulia! Mlinzi mkuu wa mfalme aliongea kwa amri walipoona mwanaume huyo jini akiwa ametandikwa mshale hana ujanja. Nao wakaanza upya kumwagia mvua ya mishale ambayo sasa haikumkosa tena, ikamtoboa toboa kila kona ya mwili wake mpaka kwenye mbawa. Akaanza kuruka ili akimbie, lakini hakufika mbali, akaanza kuvimbavimba mwilini na kuungua huku akipiga makelele wakati akiruka mpaka usawa wa bonde chini kukiwa na mto. Sanduku hilo hakufika nalo mbali, ikiwa giza limeshaingia, akaungua na kupukutika mwili mzima. Sanduku likaanguka kutoka mikononi mwake angani likaenda chini. Wakati huo yule mwanadada mvuta upinde akarudisha mshale uliobaki kwenye podo yake na kuanza kuondoka katikati ya umati wa watu, baada ya wachache waliomuona akifanya tukio hilo kuanza kumzongazonga na kutaka kumfahamu, akiwa amejifunga kitambaa usoni, yani kininja, asitambulike, akajichanganya na watu. Keri na Nyani Moga, msikilizaji, hao walikuwa bondeni karibu na mto wanaochapa usingizi chini ya mti, wakiwa wamepata mahali pa kujihifadhi usiku huo mpaka patakapokucha, kwa sababu sasa hawana makazi tena. Ghafla wakasikia mlio wa kitu kikitumbukia kwenye maji mtoni. Keri aliyekuwa amelala usingizi wa mang'amng'amu akashtuka na kutoa macho, akamtikisa-tikisa Nyani Moga ambaye alikuwa anaendelea kukoroma, naye akaamka.
Umesikia kitu hicho Moga?
Wo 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 wo. Alimkatalia kuwa hajasikia chochote, akiuliza ni nini.
Tuondoke, sio salama tena hapa. Isije ikawa kuna mambo humu mtoni.
Keri aliongea. Wo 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 wo. Nyani Moga alimpiga Keri begani akamwonyesha mtoni kwenye maji.
Nini?
Alimuuliza. Akasisitizwa aendelee kutazama kwa umakini, na ndipo alipoliona sanduku dogo la kale likiwa linaelea linasukumwa na maji. Kumbe ndilo lililotoka juu na kutumbukia mtoni, likimshtua Keri aliyekuwa pembezoni mwa mto huo mkubwa amejipumzisha na nyani huyo. Akamgeukia Nyani Moga, wakatazamana na kushangaa tu, kwanza wakiwa hawajui ni kitu gani hicho. Ndipo wakasogea taratibu mpaka mtoni, kukiwahi waone ndani kuna nini. Keri akaingia ndani ya maji mpaka kina cha maji ya mapajani. Kisha akambeba Nyani Moga mikononi akiwa anashindwa kuingia kina zaidi ya hapo.
Akamnyoosha nyani huyo kwa mbele ambaye alitega mikono yake na kulidaka sanduku hilo. Wakalipata na kutoka nalo mtoni wakirudi nalo nchi kavu ili wakalifungue wajue kilichopo ndani. Walifika nalo nchi kavu, wakaliweka chini taratibu sanduku hilo lililoonekana la kale. Wakaanza kuhangaika kulifungua lakini hawakuweza. Hapakuwa na sehemu yoyote ya kulifungulia. Nyani Moga akalishika na kulitikisa tikisa. Ndani kikasikika kitu kidogo kama sarafu nyepesi kikijigonga gonga, na lilionekana kama linaweza kufunguka, lakini halikuwa na mahali pa kufunguliwa. Wote wawili wakalitazama wakakikosa cha kufanya. Basi Keri na Nyani Moga walifanya kila mbinu na kila njia kujaribu kulifungua sanduku hilo ili wajue kuna nini ndani yake. Kilichokuwa kikisikika kila wakati walipotikisa na kulipindua pindua sanduku hilo, lakini hawakuweza kulifungua sanduku hilo kubwa kiasi, mithili ya stuli ndogo ya kukalia yenye umbo la mraba likiwa linaonekana ni la kale, yani la zamani sana. Walilibonda bonda lakini wapi, halikufunguka wala kuonesha dalili ya kufunguka. Na cha ajabu, kila walipolibonda halikubonyea hata kidogo. Walichotumia kulibondea ndicho kiliharibika, mpaka gogo kubwa alilotumia Keri kuvunja sanduku hilo likavunjika lenyewe. Akabaki anashangaa tu. Mwishowe wakachoka hoi baada ya jitihada zao kutokuzaa matunda. Wakapitiwa na usingizi pembezoni mwa mto huo mkubwa, chini ya mti, pakiwa ndipo mahali salama walipopaona panafaa kujipumzishia usiku huo, pakiwa hakuna mtu anayekatiza, ikisikika tu milio ya wadudu kwenye miti na sauti ya maji ya mto yaliyokuwa yanatembea kwa mwendo wa polepole. Keri akiwa amelala chali kwa kukaa kidogo huku ameegemea mti na nyani Moga amemlalia juu kifuani wakiwa hoi. Nyani Moga alijiona yupo kwenye mti mkubwa na nyani mrembo yule waliyemuokoa kwenye banda akinusurika kuchemshwa supu baada ya kukamatwa kwenye shamba la watu akiiba mazao. Moga akiwa ameshika ua alilolichuma kwenye mti taratibu akamsogelea nyani huyo jike na mrembo akimuonesha. Nyani huyo akalipokea na kusogeza kinywani ili ambusu Moga ambaye alitega shavu akifumba macho. Alifumba macho kusubiri busu la nyani huyo mrembo, lakini alishangaa kimya busu halitui shavuni. Akafumbua macho na kumtazama nyani huyo ambaye alionekana amekasirika na kutuna huku ametazama pembeni. Wo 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 wo. Alimuuliza anachokitaka. Nyani huyo akatazama kwenye mti wa pembeni na kumuonesha Moga tunda moja lililoiva likiwa juu kabisa ya mti huo mrefu, akitaka akamchukulie. Moga akajipiga-piga kifua chake kama kawaida kuonesha umwamba na wala hakutaka kupoteza muda. Akakamata matawi na kurukia kwenye mti huo mrefu. Akaudandia haraka haraka na kumbe ulikuwa na miba ambayo ilimchoma miguuni na mikononi, lakini akavumilia mpaka alipolifikia tunda ambalo alitaka mrembo huyo. Akalichuma na kuruka kurudi kwenye mti aliomwacha mtoto huyo wa kike, yani nyani, akiwa na maumivu ya kuchomwa na miba. Akashika tawi moja akining'inia kwa mkono mmoja na huku mwingine akiwa na tunda hilo mkononi. Akamnyoshea kumpa nyani huyo mrembo ambaye alichekacheka kwa aibu na kunyoosha mkono ili kuchukua tunda hilo aliloletewa na Moga. Lakini alipotaka kulishika tu, nyani huyo dume akalificha nyuma mgongoni, akigoma kumpa hivi. Nyani huyo mrembo akarudisha mkono kwa masikitiko baada ya kunyimwa. Nyani Moga akamuonesha ishara kwanza na ndipo ampatie tunda hilo. Nyani Moga akamuonesha ishara kuwa akitaka kupewa tunda hilo aliloenda kumchumia kwa maumivu, basi asogeze shavu amchape busu na ndipo ampatie tunda hilo. Nyani huyo mrembo kwa aibu akasogeza shavu lake kwa Moga taratibu, na ndipo nyani huyo dume akachekelea na kusogeza midomo yake huku akiwa amefumba macho na kumchapa nyani huyo jike busu zito shavuni. Msikilizaji, tukumbuke tu hiyo ilikuwa ni ndoto ya Moga. Keri akafumbua macho baada ya kubusiwa shavuni. Akamkuta Moga yupo katikati ya usingizi na midomo yake ya busu. Akajishika shavuni na kumkamata Moga aliyekuwa ndotoni usingizini ili amweke pembeni. Lakini Moga akagoma kutoka aking'ang'ania kuendelea kumbusu Keri, ndoto yake ikiwa haijakatika bado, na ndipo Keri alipomtwanga nyani huyo konzi zito la kichwa mpaka akafumbua macho akikurupuka kutoka usingizini.
Keri akamtazama tu na kutikisa kichwa chake akimsikitikia. Nyani Moga aliyekuwa amelala kifuani amemwegemea Keri kwa aibu, akashuka na kujilaza pembeni huku akiugulia maumivu ya konzi zito aliloshushiwa kichwani na kujilaumu kwa ndoto yake nzuri kukatishwa kabla ya kumaliza uhondo. Kila mmoja akaendelea kuuchapa usingizi, lakini Nyani Moga akiwa anaanza kusinzia tena. Masikio yake makali yanayosikia kwa umbali mrefu sana kwa sababu ni mnyama wa pori kama wanyama wengine tu, ingawa ameishi na binadamu maisha yake yote, lakini haikuondoa tabia zake za kimwili, yani biological characters, kama ya kusikia sauti ya kitu hata kikiwa mbali sana, kama ilivyo kwa mbwa mwenye uwezo wa kunusa harufu ya kitu kikiwa mbali. Nyani Moga akaanza kusikia majani yakitikisika na vishindo vya miguu ya farasi. Akafumbua macho muda huo huo na kuanza kumtikisa tikisa Keri, akimwamsha naye aamke baada ya kuhisi kuna hatari inakuja. Keri akafungua macho yake kiuchovu.
Mbona tunasumbuana Moga, kuna nini?
Wo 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 wo. Nyani Moga alimwambia akimuonyesha ishara kuwa kuna watu wanakuja, wainuke waondoke eneo hilo.
Unaota wewe, sitaki usumbufu, hebu lala, nimechoka,
alimwambia akijigeuza kwenda upande mwingine. Nyani Moga akamtikisa tikisa, lakini Keri akagoma kuamka. Nyani huyo akaona isiwe tabu, akapanda kwenye mti taratibu mpaka juu, kisha akatulia tulia akimtazama Keri na ubishi wake, akiwa bado chini anauchapa usingizi. Nyani Moga akapanda kwenye matawi ya juu sana ya mti huo mkubwa wenye majani mengi na kutazama kwa mbali. Akakiona kikosi cha askari wakiwa juu ya farasi na mienge ya moto inayowaka ili waone usiku wakija eneo hilo hilo la pembezoni mwa mto walipojipumzisha wao. Ikionekana kuna msako wanaofanya, kuna kitu wanakitafuta. Wo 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 wo. Nyani Moga aliendelea kumpigia Keri makelele kumwamsha aamke, maana askari wanakuja, lakini hakusikilizwa. Jamaa huyo akaendelea kuuchapa usingizi ingawa alikuwa anasikia anavyoamshwa, ila alipuuzia tu. Msafara wa kikosi cha askari ulizidi kusogea ukipita njia hiyo ya mtoni, na ndipo Keri alipofumbua macho baada ya kusikia vishindo na milio ya farasi. Akakurupuka usingizini na kukaa kitako mita kadhaa mbele, akaona mienge ya moto kikaribia alipo. Akaanza kuhangaika kupanda juu ya mti huo ambao ulikuwa unatereza, akishindwa kupanda kwenda juu, na kikosi hicho kikizidi kukaribia, na ndipo akapanda hivyo hivyo kwa tabu, akiteleza na kuanguka mpaka akafanikiwa kushikilia tawi moja, akajivuta mpaka juu na kujificha ndani ya majani. Na wakati huo huo kikosi hicho cha maaskari kikafika kwenye eneo hilo hilo alilokuwa amelala yeye na nyani wake Moga. Kikasimama chini ya mti huo huo waliokuwa wamepanda, wakiwa askari takribani 50 wakiongozwa na mlinzi mkuu wa mfalme. Wakashuka kwenye farasi wao. Keri na nyani Moga wakiwa juu ya mti wametulia tuli.
Yule jamaa popo mtu aliangusha sanduku mitaa hii. Sasa inawezekana halijaingia kwenye maji mtoni, lipo mahali hapa hapa karibu tu, au limeingia na kupelekwa na maji. Na kama ni hivyo, basi askari wenzetu waliotangulia kule kwenye mto mbele wangeliona tu likiwapita na kuelekea kwenye maji. Tawanyikeni kwa makundi makundi, tuitafute sanduku. Ni la muhimu sana. Mfalme hawezi kupata usingizi mpaka itakapopatikana.
Jenerali mlinzi mkuu wa mfalme ambaye ndiye kiongozi wa msafara huo alitoa amri, wote wakamwitikia kwa pamoja na kuanza kugawana njia wakianza kulitafuta sanduku. Keri akatoa macho baada ya kusikia habari za sanduku hilo.
Oho, sanduku kumbe ni la muhimu hivi. Tumeliacha chini, wataliona sasa hivi,
aliongea kwa kunong'ona akidhani kuwa amelisahau sanduku hilo chini, ambapo waliposimama askari hao wachache waliobaki baada ya wengine kutawanyika. Nyani Moga akamgongea mikono na kumuonesha sanduku hilo ambalo kumbe alikuwa nalo yeye amelibeba pale chini muda ule alipopandisha kwenye mti.
Lilete Moga,
alimwambia kwa kunong'ona akinyoosha mikono. Nyani Moga aliyekuwa kwenye tawi jingine akanyoosha mikono kumpa sanduku hilo kubwa kidogo kwake, lakini jepesi linalobebeka. Lakini kwa bahati mbaya, wakati Keri anajivuta ili alipokee sanduku hilo lisije likaanguka chini, tawi aliloligusa likawa jembamba na kukatika. Akataka kwenda chini na kubaki ananing'inia. Askari waliokuwa chini wakashtuka baada ya kusikia mtikisiko juu ya mti, wakageuka na kutazama juu. Waliinua nyuso zao na kutazama juu ya mti huo wenye majani mengi, Huku wakimulika kwa mianga yao ya moto waone ni nini kinachotikisa tikisa. Keli alishikilia tawi jingine, akaning'inia kutaka kuanguka, huku mkono mmoja akiwa ameshikilia sanduku alilopewa na nyani Moga ambaye alipoona wanakaribia kuona juu ya mti huo, nyani huyo akarukia kwenye tawi la pili na kuning'inia. Askari hao wakamulika na mianga yao ya moto, akajitokea akibembea kwenye tawi hilo ili wamuone yeye na wasimuone Keri. Walipomuona nyani huyo ambaye alibembea kwa mkono mmoja huku mkono mwingine akijipigapiga kifuani na kuchekacheka, wakampuzia tu kwa sababu ni nyani. Wakampuzia na kuendelea kuwasubiri wenzao. Na wakati huo huo Keri akajivuta na kukaa kwenye tawi jingine bila kujulikana, akiwa na sanduku hilo alilokuwa amelishikilia mkononi. Nusu saa nzima ilikatika. Askari waliokuwa wametawanyika wakarudi wote pamoja chini ya mti huo. Kando kando ya mto huo mkubwa wa maji wakaanza kuondoka baada ya kushindwa kukipata walichokuwa wanakitafuta. Keri akashusha pumzi akiwa juu ya mti baada ya kikosi hicho cha askari takriban 50 kuondoka bila kumuona, wakiishia kumuona nyani Moga peke yake ambaye alijitokeza kwa makusudi ili kuwazuga tu. Msikilizaji, upande mwingine bado mfalme hakuwa ameondoka hekaluni, akiwa na kikosi kingine cha askari sambamba na waziri mkuu na mawaziri wengine na kuhani mkuu Bimchawi, yani Hatia. Baada ya taharuki iliyotokea hekaluni hapo, mwili wa kuhani msaidizi ulitolewa kwenye chumba cha hazina na cha siri ndani ya hekalu akiwa uchi wa mnyama, huku damu zikimtoka puani na mdomoni. Akafunikwa kusitiriwa ili akatunzwe kwa ajili ya kuzikwa kesho yake. Yule mwanadada aliyekamatwa alibaki na tapatapa chini akihangaika hangaika huku akiwa amevimba vimba baada ya kumwagiwa maji ya birika na Bimchawi, akishindwa kutoroka kuondoka, huku mwenzake aliyekuwa na mabawa yaani popo mtu akiwa tayari amekwisha sambaratika.
Nini kinaendelea? Wanataka nini hawa watu?
Mfalme alitaka majibu kutoka kwa Bimchawi aliyesimama mbele yake. Akainamisha kichwa chake kwanza kwa heshima. Mtukufu mfalme, wanalitaka sanduku ili wapate kilichomo ndani ya sanduku, kwa sababu wanajua kinaweza kikatishia usalama wao. Leo usiku sanduku hilo litafunguka kwa mara ya kwanza katika karne kutokana na tukio la kupatwa kwa jua ambalo halijatokea muda mrefu sana katika nchi hii. Sasa wasiwasi wangu ni iwapo sanduku hilo litafunguka mikononi mwa mtu aliye salama, asiye na hila.
Leo usiku kutakuwa na tukio la kupatwa kwa jua na sanduku litajifunua lenyewe baada ya karne nyingi. Nini manake?
Ufalme wa giza unakaribia kuvamia nchi hii, na atakayepata kilichomo ndani ya sanduku hilo ndiye atakayebeba majukumu ya kulinda nchi hii dhidi ya maadui kutoka ufalme wa giza. Mtukufu mfalme. Bihati aliongea maneno ya mafumbo ambayo yalimfanya mfalme atulie na kutafakari, akijaribu kuyafumbua mafumbo hayo ya mwanamke huyo mzee mchawi na mwonaji wa nchi hiyo anayemtegemea sana katika mambo yake ya kiroho. Na wakati huo huo msafara wa Malkia Lelinda ulikuja taratibu ukitokea kwenye kasri lao baada ya kupata taarifa ya kilichotokea hekaluni, na hakuna aliyejua kuhusu habari za lile sanduku zaidi ya familia ya mfalme, kuhani mkuu na waziri mkuu na baraza la mawaziri pamoja na Bihatia mwenyewe.
Nani aliyetoa taarifa kuwa sanduku lipo ndani ya hekalu mpaka hawa maadui kutoka nchi ya mbali wakaingia?
Lazima kuna mtu wa familia ya mfalme amesema ukweli, ametoboa siri hii.
Kwa nini sio kwa mawaziri mpaka awe kwa familia ya mfalme?
Hakuna ambaye angeweza kukiuka amri yako mfalme akajitakia kifo. Lazima aliyetoboa siri hii ni mmojawapo wa familia ya kifalme, amba hakuna siku ambayo usiacha kuitaja familia yangu mchawi. Malkia Lelinda aliongea akiwa amekwisha kufika, akiingilia maongezi ya Bihatia na mumewe mfalme, akimkatisha mwanamke huyo mzee kabla hajamaliza sentensi yake. Mtukufu Malkia, Bihatia aliinamisha kichwa chake huku akiwa ameinamisha kichwa chake kwa heshima, akainua na kutazamana na mwanamama huyo uso kwa uso. Basi msikilizaji, kuna kucha mapema na asubuhi, sauti ya maji ikisikika na ndege walioamka mapema asubuhi. Keri alijigeuza na kulala chali taratibu. Mavi ya ndege aliyekuwa juu ya mti yalimdondokea usoni.
ndio yaliyomwamsha na kumkurupua usingizini. Tena yakiwa yamemdondokea kwenye usawa wa mdomoni alipoachama tu, yakaingia kinywani. Akakurupuka usingizini haraka haraka na kutema, kisha akakimbilia mtoni kwenye maji na kuanza kunawa uso, huku Nyani Moga akiwa hayupo amekwisha kuondoka. Keri alipomaliza kunawa uso akarudi nchi kavu na kushtuka kwa alichokiona. Alilikuta sanduku hilo likiwa limefunguka wakati jana liligoma kufunguka kabisa. Akalisogelea taratibu na kwa uoga sana.
Yaani Moga ndio ameweza kulifungua hili sanduku?
Alijiuliza kwa mshangao na kusogea taratibu atazame kilichokuwepo ndani ya sanduku hilo. Akakutana na makaratasi yenye maandishi yasiyoeleweka eleweka. Akayachukua na kuyatazama kwa makini sana. Kisha akashika mfuniko wa sanduku hilo akitaka kuufunga, lakini ukagoma kufungika. Ukagoma kabisa kufungika. Akaung'ang'aniza ukakataa hata kusogea. Haukusogea kabisa. Akashangaa na kuzidi kuingiwa na wasiwasi. Akaona isiwe tabu. Akapekua pekua tena makaratasi hayo ya kale na kukutana na kitu kilichomshtua na kumshangaza. Hakikuwa kingine ila ni pete ya kuvaa kidoleni yenye kidubwana chekundu. Akaishika pete hiyo kiuoga uoga sana, taratibu na kuanza kuitazama akigeuza geuza kulia na kushoto, juu na chini. Na ndipo aliposhtuka baada ya kuona mfuniko wa sanduku hilo ukijifunga wenyewe taratibu. Akatoa macho huku akitetemeka. Basi msikilizaji, Nyani Moga yeye alikuwa njiani kurudi kule kwenye mti alomwacha yule nyani jike jana, akiwa amembebea fungu la matunda mikononi ili ampelekee chakula, akijipa majukumu mwenyewe bila kutumwa, pia akiwa amebeba na ua kama zawadi. Alipofika kwenye mti huo akapanda na kifurushi chake cha matunda taratibu, akitaka kumfanyia surprise mwanadada huyo mrembo aliyempata katika mazingira magumu. Wo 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 wo! Alisikia sauti ya nyani huyo jike mrembo kwenye majani. Akasita kuendelea kupanda kwanza, akasikilizia kwanza. Wo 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 wo! Ndipo akasikia sauti ya nyani mwingine dume wakionekana wanacheza. Nyani Moga akiwa amejaa hasira akapandisha haraka haraka mpaka juu ya mti huo na kupigwa na butwaa alipomkuta nyani huyo jike mrembo akiwa anatekenywa tekenywa na nyani mwingine mkubwa huku akifurahi. Wote wakageuka na kumuona Nyani Moga na matunda yake akiwatazama. Nyani huyo mkubwa aliyepanda hewani kuliko Nyani Moga akavimbisha kifua chake akimtia mkwara na kujipigapiga kifuani. Nyani Moga naye pamoja na udogo wake alionao hakukubali kuchukuliwa mrembo wake kizembe, mrembo aliyempata kwa jasho na damu. Akajivimbisha hivyo hivyo huku akijipigapiga kifua na yeye akionyesha umwamba.
Wo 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 wo. Wo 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 wo.
Wote waliongea wakioneshana umwamba na kurukiana, wakianza kutwangana makonde, huku nyani huyo mrembo akitazama tu na kushindwa kuingilia ugomvi huo wa wanaume. Msikilizaji, mengi bado yanaendelea katika simulizi hii nzuri kabisa ya Sanduku la Siri. Mwendelezo wake utaupata hapa hapa, na hapa tumefikia mwisho kabisa wa sehemu ya 5 ya simulizi hii. Msimuliaji wako ni mimi Victoria Buchuma kutoka hapa Simulizi Mix. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677 062012. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi zingine zinazofuata.